Wafanyabiashara wameandamana katika soko la Bukura wakilalamikia kudorora kwa usalama. Hii ni baada ya kuona visa vya wizi, uvunjaji wa maduka na mabawabu sita kukatwa katwa wakiumizwa kwa majuma 4 yaliyopita.
Ilikuwa juzi, wiki 2 zimekwisha, walikata askari watatu. Last week wamekata wawili. Leo hii wamekata askari wangu.
Wanalaumu maafisa wa polisi wa Bukura kuzembea kazini, wakidai wanajihusisha na biashara haramu, kulewa kupindukia na kutoitika kwa wakati wanapovamiwa.
Leo duka limepomolewa, watu wamekatwa, imefanya sisi tumeamuka kwa ajili ya kuangalia usalama wetu iwe sawa. CS amepikiwa simu, hakufika on ground mpaka wakati wa sasa. Anasema mafuta apatiwe, na sisi tunajua mafuta nini kutoka Bukura kuja stage sio mbali. Sasa tunashangaa ni mafuta gani ambayo anataka apatiwe.
Polisi wamefungua biashara mingi hapo Bukura. Unakuta pools za maskari hawa. Pombe yenye inauzwa haramu ni inashikwa huko ndani ndani inaletwa hapo inauzwa. Bangi hao ndio wanafanya biashara. Pools zote ni zao.
Sikia mahali penye pombe iko ndio watakimbia sawa sawa, kukimbizana na mlevi. Wakishamweka kule anapoa 5,000 6,000. Ile wanakaa pale na humu ndani wanatembea. Wanachukua wake wa watu huku. Tunaona hiyo tabia sio nzuri. Sababu huyo ofisa ameleta kwa ajili ya kulinda sisi, sio kuanza kuchokora mpaka mabibi za watu. Hiyo ni kuonyesha anaingia mpaka jikoni kwetu.
Maafisa hao wadhulumu kwa kuwakamata ovyo ovyo.
Hii police station imefungua koti hapa. Kitu kubwa ni koti imefanywa hapa. Watu wanachukuliwa pesa, haki ya Mungu, na usalama nao umezoroteka. Pikipiki zimeenda. Mimi ni mmoja nilikuja hapa complain nikiwa na makosa fulani, ati mtu ameingia kwa shamba langu, niliwekwa mabusi yenye niliambiwa na ile alisahau. Walinitukana kama kitu si kusoma nini takataka.
Nikapigia OCS simu, nilipiwa kazi, akaniambia ni mtu ni ako na gari anataka mafuta 5,000. Wanashirikiana na mwanabiashara mmoja nauza gas pia anauza gas. Sasa walishikiana wanipige vita, wakatumanisha mtungi kwangu, wakakuja wakanishika ati nimeiba. Mimi nishaiba.
Wametaka maafisa hao wabadilishwe kwa kuwa baadhi yao wamekaa kwa muda mrefu huku wakishukiwa kushirikiana na wahalifu.
Wale watu ambao wanaiba nini wanafanya uhalifu pale anawajua. Wale watu ambao wanafanya kazi za makendo wamekuwa pamoja na hawa watu na wanajulikana. Kama wakazi wa Bukura tunasema hiyo haiwezekani askari kukaa mahali pamoja kama miaka 20, hiyo haistahili.
Tumefika mahali tukasema hiyo hatuwezi vumilia zaidi hapo. Na hao watu tunataka waende walete sura mpya ambazo zitakuwa na wanatufanyia kazi ambayo wameletwa hapo kufanya.
Mbunge wa eneo hilo amekashifu kazi mbaya inayofanywa na polisi akitaka waondolewe.
Kwa sababu polisi wa Bukura wameshindwa kazi. I vote no. Mambo ya usalama ni mambo ya hali ya juu. Na ndio sababu hata katika bunge ukiangalia budget ya serikali, mambo ya security inabeba almost half of the money, kwa sababu si kitu ya kucheza nayo. Kabla sijakuja hapa nimeongea na Madam Kanunu. Madam Kanunu ni county commander wa polisi. Pia ninakitoka hapa naenda kuona Langat ambaye ni regional. Mambo ya Bukura, it is beyond talking. Itakuwa ni vizuri hawa ofisa wetu wafunge virago. Friday nikija hapa either mimi ama hao.
Ameahidi kufungua kituo kipya kilichojengwa sokoni humo ili kuimarisha doria.
Nimefanya kazi ya hali ya juu Bukura. Nimejenga a very beautiful police station. Na kwa sababu tulijenga na hakuna mpango wa serikali wa kuweka viti. Imagine mimi mwenyewe kwa mfuko wangu nimechukua carpenter kijana wa huko, anatengeneza viti, anatengeneza mameza, niwapatie hapo. Friday ndio siku ambayo nafungua station. Itakuwa nataka muje hapo. Askari wapya. Haya, tunafungua station Friday. Tafungua na OCS mgeni, maofisa wote.
Kutoka hapa Bukura, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, mimi ni Brenda Korir.